Mchungaji wa Malindi mwenye utata Paul Mackenzie aliwasilishwa mbele ya mahakama ya Shanzu siku ya Ijumaa, ambapo upande wa mashtaka uliwasilisha ombi aendelee kuzuiliwa kwa siku 60 zaidi. Akiwa mahakamani, Mackenzie alizungumza na wanahabari ambapo alielezea kutoridhishwa kwake na jinsi kesi hiyo inavyoendelea. Mwanzilishi huyo wa kanisa la Good News International alilalamikia kuwa mambo yanavyokwenda anahisi kudhulumika. Hata hivyo, alibainisha kuwa anaamini Mungu wake atampigania na hatimaye ataibuka mshindi katika kesi inayomkabili. Mackenzie aliweka wazi kwamba hana ufahamu wa chochote kinachoendelea katika shamba la Shakahola ambapo baadhi ya wafuasi wake wanadaiwa kuzikwa. Alibainisha kuwa amekuwa chini ya ulinzi wa polisi kwa miezi miwili, hivyo hajapata nafasi ya kufuatilia yanayoendelea. Katika ombi la kutaka kuongezwa muda, upande wa mashtaka unasema bado haujahitimisha uchunguzi na wanahitaji muda zaidi.
Maybe they have settled out of court.
Waendesha mashtaka wanadai kuwa hakuna mabadiliko ya hali ya kuachiliwa huru kwa Mackenzie pamoja na washukiwa wengine 17 tangu uamuzi wa mahakama hiyo mnamo Mei tarehe 10 wakati waliporudishwa rumande.
The one for Lydia Situma.
Kufikia sasa miili ya watu 243 imeshafanyiwa upasuaji katika mochari ya hospitali kuu ya Malindi katika kaunti ya Kilifi.